Mechi ya mwisho against AS Vita katika uwanja wa Taifa, Simba alikuwa na pointi 6 kabla ya hiyo mechi, anashinda goli 2-1. Goli la kapteni msaidizi Shabalala pamoja na kipenzi cha wanasimba Clatous Chota Chama. Msimu uliofuata, msimu 2020-21, kwenye hizo hizo kampeni za kuitafuta robo finali, Simba mechi yake ya mwisho anacheza na against AS Vita, anashinda goli 4-1, magoli ya Clatous Chama. Nakumbuka Lali Bwalya naye alifunga katika mechi hiyo, ilikuwa ni mechi bora sana. Msimu unaofuata wa 21-22 kwenye makundi shirikisho, Simba alikuwa kundi moja na RS Berkane, alikuwa kundi moja na ASEC Mimosas pamoja na US Gendarmerie. Mechi ya mwisho ya kutafuta hatua kwenda robo finali, ambako msimu huo Simba alienda kukutana na Orlando Pirates, alishinda goli 4-0 katika uwanja wa Taifa. Goli zuri la Saido Kanouté ambalo alifunga katika dakika 56. Magoli ya Chris Kope Mutshimba Mugalu yalisaidia Simba Sports Club kwenda katika hatua ya robo finali. Msimu uliopita Simba Sports Club anaenda robo finali, mechi ya mwisho anamfunga Horoya goli 7. Katika msimu huo Simba alianza vibaya. Mechi ya kwanza anafunga ugenini na Horoya, mechi ya pili anakuja kupoteza Taifa against Raja Casablanca. Raja Casablanca bora kabisa yenye kizazi cha kina Amza Kaba wakina Wali Msabaha. Simba anakufa goli 3. Simba anakuja kujipata kwa Vipers, anashinda goli 1 Uganda, anakuja kushinda goli 1 Tanzania, hadi mechi ya mwisho against Horoya anakuwa na pointi 6. The same katika hii mechi ambayo inaenda kupigwa leo jioni. Kwa hiyo kwangu mimi hizi mechi Simba anazijua. Kwangu mimi hizi mechi Simba ana uzoefu nazo. Kwenye hizi mechi 4 Simba Sports Club wamefanikiwa kufunga goli 16 za kushinda, wameruhusu goli 2, na hizi goli zote mbili wameruhusu against AS Vita. Ushindi wa goli 4-1, ushindi wa goli 2-1. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi bora, ni mechi nzuri. Naamini timu yoyote ambayo itakuwa na maandalizi mazuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja inaenda kuibuka na ushindi katika hii mechi ya leo.
Ukiutazama mchezo wenyewe na hasa alama tatu ambazo Simba anazihitaji, lakini pia Wydad anamwombea mabaya Simba aweze kudondosha alama tatu. Ni sehemu gani ya mchezo ambao unaona kutakuwa na ugumu, lakini pia sehemu gani ya mchezo ambao unaona Simba wakiitumia vyema basi moja kwa moja mapema tu wanaenda kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi mnono, lakini pia wanaibuka na alama tatu katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Yes, kiufundi mwalimu Benchika au kiujumla katika mechi Simba Sports Club inahitaji iwe na ubora sana katika eneo lao la mwisho. Tumeona hivi karibuni Simba Sports Club wanapata magoli, lakini magoli hayo yanapatikana katika eneo la kiungo. Viungo wao ndo mara nyingi wanafunga. Anafunga Clatous Chama, anafunga Kanouté, anafunga Saido Ntibazonkiza. Hawa mastreka wao wawili ambao wamewaleta, of course wanafunga. Pa Omar Jobe kashafunga goli 3 nadhani msimu huu. Huyu Fred Michael kashafunga goli 2, lakini wamekuwa na ups and down katika kiwango chao. Wamekuwa sio watu wa kuwauliza sana maswali mabeki. Katika modern football, striker angalii kwenye kufunga tu. Striker anaangaliwa katika vitu vingi, movement zake, touch zake, the way ambavyo wanauliza maswali mabeki, the way ambavyo wanatoka kushoto, wanatoka kulia kuja kutafuta huduma, the way anavyorudi deep kuja kusaidiana na viungo katika kupandisha mashambulizi. Kwa hiyo striker wa aina yoyote anahukumiwa na vitu hivyo. Hawa watu wawili ndani ya Simba Sports Club bado hawajajipata. Hawa watu wawili Fred Michael na Pa Omar Jobe bado hawajawa katika ule ubora ambao wana Simba wanaotarajia. Kwa hiyo kwangu mimi hili ndio eneo mama ndani ya Simba. Hili ndio eneo ambalo Simba wanahitaji kulifanyia kazi zaidi kwenye kupata ushindi. Katika hii mechi ya leo Simba wakihitaji kuwa comfortable, wanahitaji katika dakika 15 za kwanza au 15 za pili, I mean 15 kuelekea 30 waongoze kwa goli 1. Hicho kitu kitasaidia kwenye kwenda kuziharibu plani au mbinu wanazokuja nazo Jwaneng Galaxy. Kwenye uwanja wote wa mazoezi, mwalimu yote duniani anazingatia vitu vitatu: ubora aliokuwa nao mpinzani, madhaifu aliokuwa nao mpinzani na size ya pitch. Kwangu mimi Jwaneng Galaxy size ya pitch sio issue. Tunakumbuka mara mwisho anakuja kuiadhibu Simba Sports Club msimu wa 2021-22, goli 3-1 katika ardhi ya Tanzania, katika ardhi yao ya Botswana anafungwa goli 2-0, anaenda kwa faida ya goli la ugenini. Simba anatolewa, anakuja katika michuano ya shirikisho. Kwa hiyo kwenye size ya pitch wanaijua vizuri sana pitch ya Taifa, ila kwenye kuangalia ubora aliokuwa nao mpinzani na madhaifu aliokuwa nao mpinzani, hichi ndio kitu kikubwa ambacho naenda kukitazama. Kwangu mimi kwenye dakika za mwanzoni Hawatohitaji kushindana na Simba, watahitaji wajue Simba anakuja na mfumo gani, watahitaji wajue Simba anakuja na mbinu gani ili waweze.